Mambo vipi? Karibu sana, hili Bongo Fasta na mimi naitwa Justin Shedi. Karibu sana ili uweze kusubscribe na kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Ukiachana na ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na baba yake ambao ulikwisha siku ambao walifanyiwa interview na wakapatanishwa kwenye kipindi cha Block 89 kilichopo Wasafi FM, kumekuwa na bifu nyingine nyingi sana za wazazi pamoja na wasanii ambao ni watoto. Kwa hiyo ukiachana na hapa Tanzania, twende nchini Marekani ambako Drake na baba yake wameonekana wako kwenye bifu la chini chini hivi, kwa sababu baba yake Drake amelalamika kwenye stesheni ya redio akidai kwamba Drake amekuwa akimsema vibaya kwenye nyimbo zake ili nyimbo hizo ziweze kuuza. Baba yake wa Drake anayefahamika kwa jina la Dennis Graham alikuwa akizungumza na mtangazaji Nick Cannon kupitia Power 106. Alidai kwamba Drake amekuwa akimsema vibaya kwenye nyimbo zake na kuhusiana na mahusiano yao kama baba na mtoto ili rekodi zake ziweze kuuza. Na kupitia maneno yake baba yake Drake alikanusha na kudai kwamba hawana mahusiano mabaya na Drake na anashangazwa na kwa nini Drake amekuwa akimuimba vibaya kupitia rekodi zake kadhaa. Na kwa maneno yake aliweza kusema kwamba nimekuwa na Drake muda wote, naongea naye kila siku, kila baada ya siku. Akaongeza akasema kwamba tulikuwa na mazungumzo mazito kuhusu hilo. Nikamuuliza Drake, kwa nini unaongea haya mambo yote tofauti kuhusu mimi? Hiyo sio sawa. Na akadai kwamba Drake alichomjibu akasema kwamba baba, inauza rekodi zangu. Na hilo ndilo lililokuwa jibu la Drake kwa mujibu wa baba yake Dennis Graham. Lakini kupitia mtandao wa Instagram Drake ameshindwa kuvumilia na akaamua kuandika kwenye sehemu ya story maneno ambayo yalisomeka kwa lugha ya Kiswahili akisema kwamba nimeamka na maumivu, baba yangu yuko tayari kusema lolote kwa yoyote aliye tayari kumsikiliza. Inasikitisha familia inapofika kuwa hivi, lakini tutafanyaje? Hawa ndio watu tumegandana nao kila siku. Kila mstari niliyotema ulikuwa kweli, na ukweli ni mgumu kupokelewa kwa baadhi ya watu. Na hayo ndiyo maneno ambayo Drake aliandika kupitia mtandao wake wa Instagram unaofahamika kama @ChampagnePapi, akimaanisha kwamba anakanusha na amesikitishwa na kile ambacho baba yake Dennis Graham amekisema kupitia interview aliyofanya kupitia kituo cha redio cha Power 106, na akidai kwamba maneno hayo si kweli na kila mstari ambao amekuwa akiutoa kwenye nyimbo zake umekuwa ni kweli na wala hajafanya vitu hivyo ili kuweza kuuza rekodi zake kama ambavyo baba yake amesema. Na akakanusha akidai kwamba ukweli ni kitu ambacho watu wengine hawawezi kukipokea, na hivyo baba yake ameshindwa kuupokea ukweli ambao amekuwa akiuzungumza kwenye nyimbo zake, na akidai kwamba mahusiano yao yamekuwa ni ya kutetereka, na anachokisema kwenye nyimbo zake na mistari yake na bars zote ambazo amekuwa akizitoa amezitoa kwamba ni ukweli na si kwa ajili ya kuweza kuuza album wala nyimbo zake kama ambavyo baba yake amesema. Tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali, lakini pia usisite kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia katika mtandao wa Instagram tunatumia BongoFasta_TV, unaweza kupata taarifa pamoja na story mbalimbali ambazo tunakuwa bado hatujaziweka kupitia mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Justin Shedi, pia unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @JustinShedi. Tukutane tena kwenye